Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameuagiza uongozi wa Benki ya Kilimo Tanzania TADB kuhakikisha fedha za mikopo kwa wakulima wadogo zinatumika ipasavyo na kwa kuzingatia maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Waziri Mkuu ametoa wito huo leo Machi 7 mwaka 2022 wakati akizungumza na viongozi na wadau mbalimbali waliohudhuria uzinduzi wa mradi wa ushirikiano wa wasindikaji na wazalishaji katika tasnia ya maziwa.
Kwa kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee kuhakikisha kwamba fedha kwa ajili ya mikopo zinatumika ipasavyo. Na tunaposema zitatumika ipasavyo, ziwafikie wafugaji, wakulima na wavuvi kadiri ya mahitaji yao. Na huko kwa wakulima kuweza kuwa mkulima mmoja mmoja au vikundi. Kwa hiyo fedha hizi zifike kwenye maeneo haya ili ziweze kuongeza utendaji au ufanisi katika utendaji kazi.
Amesema mradi huo unalenga kuleta mabadiliko chanya katika sekta ya maziwa kupitia uhamasishaji na uwekezaji katika sekta ya umma na sekta binafsi kwa kusudi la kuongeza tija katika uzalishaji, kuongeza ukusanyaji katika mfumo rasmi, kukuza uwezo wa viwanda katika uchakataji na kupanua wigo wa soko la bidhaa hiyo.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa mko hapa, pale ambako mnazalisha maziwa, anzisheni sehemu ya kukusanyia maziwa na wafugaji wajue kama hapo ni mahali pa kukusanyia maziwa. Au anazalisha lita 2 alete, lita 3 alete. Baadaye tutapata pia urahisi wa kupata hata takwimu za kiwango cha maziwa kinachozalishwa kuliko ilivyo sasa. Tuna maeneo machache, wazalishaji wadogo wadogo kule hawapati fursa kuleta hapo kwa sababu kwanza ni mbali na kiwango cha maziwa wanachozalisha kidogo, na kwa hiyo hatuna takwimu sahihi za maziwa tunayozalisha. Kwa hiyo Mheshimiwa wakuu wa mikoa kupitia wakuu wa wilaya na maafisa wetu wa mifugo, tengenezeni utaratibu wa kila wilaya kuwa na eneo la kukusanyia maziwa ili wananchi wafike hapo na yauzwe, masoko yapo.
Aidha, Waziri Mkuu ameitaka benki hiyo ihakikishe kuwa inaweka kipaumbele katika kuwafikia wakulima wadogo wenye biashara ndogo na za kati zinazojihusisha na kilimo, ufugaji na uvuvi, akiwemo makundi maalum ya wanawake na vijana, ili kuchangiza ukuaji wa mnyororo mzima wa thamani katika kilimo, kukuza ajira ya kipato cha Mtanzania wa kawaida.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, hakikisheni mnaweka kipaumbele kuwafikia wakulima wadogo na wale wakulima wa kati na wafanyabiashara ndogo ndogo na za kati ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi, bila kusahau makundi maalum ya hawa ambao sasa tunawaingiza, wanawake na vijana ambao wanajishughulisha na sekta hii. Lengo hapa ni kuwawezesha kuchagiza ukuaji wa mnyororo mzima wa thamani katika kilimo, kukuza ajira za kipato cha Mtanzania, lakini pia katika uvuvi aweze kukuza kipato na cha ajira na ajira pia, lakini kwa uvuvi pia. Kwa hiyo benki yetu fanyeni hayo.
Mapema akieleza kuhusu mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa TADB Frank Nyabundege amesema mradi huo wa miaka 3 unalenga kuwafikia wafugaji 100,000 na viwanda vya kati 9 hadi 12 ambavyo vitasaidia kuandaa mikakati thabiti ya kibiashara na masoko, ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya usambazaji wa maziwa na uhamasishaji wa unywaji wa maziwa, ikiwemo programu za unywaji maziwa mashuleni.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya TADB imefanikiwa kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 16.4 kwenye sekta hii hapa nchini. Katika fedha hizi, Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya TADB imeweza kukopesha moja kwa moja kwa wafugaji na viwanda vya maziwa kiasi cha shilingi bilioni 15.6, ambapo mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Tumeweza kukopesha kiasi cha shilingi bilioni 14 kwa viwanda 6 vya uchakataji na uzalishaji wa maziwa. Tumeweza kukopesha shilingi milioni 546 kwa vyama vya ushirika yani AMCOS 6, na jumla ya shilingi milioni 776 tumeweza kuyapatia makampuni na biashara ndogo ndogo yani SMEs ambazo zinashughulisha katika ufugaji, usindikaji na uzalishaji wa maziwa hapa nchini.